Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izai, ikhwani, ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi changu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama leo nitakuwa katika kipindi changu hiki, mada yangu inaitwa tarahulat albatn. Tarahulat albatni, yani kushuka kwa tumbo, kushuka kwa tumbo au kutepeta kwa tumbo. Ninachokikusudia hapa ndugu yangu ni kushuka kwa tumbo au kutepeta kwa tumbo. Kivipi tumbo linatepeta vipi, linashukaje? Nitakuja kuelezea, lakini kabla ya kukwambia, nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Tarahulat albatni, kushuka kwa tumbo au kuporomoka kwa tumbo. Na hapa tunaanza kwa somo letu, tunasema hivi: tuadu mushkilati tarahulat au tamaddudu albatni min akthari mushkilati allati yuani minha alkathiru min annasi wala siyama as-sayyidat. Mwana wa zuoni watafiti wa tiba za sunna na kutafiti maradhi au matatizo mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu wanasema hivi: tatizo hili la tarahulati, yani kushuka kwa tumbo, kupwelepweta, yani ni mtu anakuwa na kitambi halafu kile kitambi kimeshuka mpaka huku chini karibu na eneo ya maeneo ya sehemu za siri kimeshuka, halafu ni tumbo ambalo limekuwa kama tepe tepe teketeke yani katika hali za namna hiyo. Halafu pia ni tumbo ambalo limekuwa na yale mamichirizi michirizi katika tumbo lake. Kwa hiyo mwanachuoni anasema tatizo hili la tarahulat, yani kushuka lile tumbo na kutepwereta, yani ile kitu kama hicho, yani ni la tumbo, tunasema ni tatizo ambalo limezidi sana na kutokeza sana kwa watu wengi sana. Wanamume wamekuwa na matumbo ya namna hiyo, mavitambi yamekuwa mmewatoka, kitambi kikubwa kabisa mpaka linashuka mpaka sehemu za siri na linakuwa limetepweteka namna hii. Lakini hata hivyo anasema wala si ya masayidati, na hasa hasa mwanachuoni anawalenga wanawake ndiyo wenye kukumbwa na tatizo hili sana, hata linapeleka kuharibu hata shepu zao. Yani unamkuta mama na tumbo limetempwereta kiasi kwamba hata huyo mume anasema sasa huyu ana mimba au ndo kitambi chenyewe. Sasa inaondosha ile shepu yako ya kike na kuondosha ile hamasa ya mwanamume kuweza kuwa katika mustawa unaotakiwa. Kwa hiyo anasema watahduthu tilka tarahulatu natijat du'fu murawanatu aljildi wa taghyirat alhormonat allati tahduthu lilmar'ati bisababi alhamli walwilada. Sema tatizo hili mara nyingi hutokea tarahulati hii kutepweteka kwa tumbo ni matokeo rasmi ya murawanatul jismi wa taghayyurat, yani maharibiko ya ngozi ya mwanadamu na maharibiko ya homoni au kuparaganyika kwa homoni za kike ambazo tunaziita ni estrogen, lakini pia na ambayo na sababu hilo pia linasababishwa kwa wanawake bisababi alhaml, kwa sababu ya mimba, walwilada na uzazi. Kwa utawakuta baadhi ya akina mama waliozaa, waliokuwa na mimba na wakaja wakazaa, matumbo yametepwereta, yani yameshuka huku, yani imekuwa kama kitambi ambao ni manyamanyama kama mangozi ngozi yamekuwa yametepweteka, yani katika hali za namna hiyo. Na nisikilize mamangu, nitakuja kuonyesha kitu mujarabu kabisa, wallahi unarudia kama binti mdogo kabisa, tumbo lako smart kabisa, soft, wallahi nakwambia. Nisikilize katika hili nalokuja kueleza dadangu, na utaona manufaa yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo mwanachuoni anasema biidafati ila takaddusu duhunu haula mintaqati albatni wal ardaf wallati tuaddi ila dhuhuru assailuliya.
Asailuliyati. Mwanachuoni anaelezea kwamba katika hali ya namna hiyo utakuta tumbo hilo limejaa mafuta, yaani lile tumbo lililoshuka huku chini na likatepwereta linakuwa ni ligozi kubwa kweli kweli ambalo lililosheheni mafuta ndani yake katika maeneo ya tumbo yote hapa, kitendo ambacho kitamfanya mtu kuwa tumbo limetepwereta na lile tumbo linakuwa na sairuliyati. Yani sairulia ni zile yale mamistari mistari mamichirizi chirizi katika tumbo lako ambalo yanaharibu ile shepu, yanaharibu ule muonekano wako, yanaharibu hata matamanio ya mtu ya mwenza wako kukutamania. Yani linakuwa lile tumbo linaharibu yale matamanio ya mwenza wako kwa sababu tumbo limetepwereta na mistari mistari yamekuwa ni mengi. Katika hali ya namna hiyo, anasema mwanawazuoni, na mimi nitakupa kitu ambacho ni mujarabu sana, wallahi, unaenda kurudisha tumbo lako, unakuwa ni kama binti wa miaka 15. Huwezi amini haya ninayokuambia. Lakini mwanachuoni anasema watatasababu tilka tarahulati fi tashwiyati jismi walgildi. Hali hiyo inaenda kutengeneza yani tashwia kama kuliivisha ile tumbo, unakuta limeviliana, limeivia ndani yake na ngozi yake kama imevia vile, yani imekosa matunzo, kitu kama hicho, yani inakuwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lidhalika yajibu takhallusu minha lilhusuli ala jismi rashiq walmashdud. Anasema katika hali ya namna hiyo inatakiwa mama yangu uweze kulirudisha tumbo lako liwe katika hali nzuri, jismi rashiq, yani uwe ni ile yani kama kamodo fulani, yani tumbo lako kama kabinti ka miaka 15 ambapo hakajazaa wala tumbo lake halijapapaswa papaswa na vijanaume huko, lakini pia wa mashdud, tumbo lako leo limebamba vizuri kabisa kama kabinti vile kadogodogo vile yani. Kumbe una zao 3, una zao 4, una zao 6, lakini tumbo lako litaonekana liko soft kabisa, yani utasema huyu mama hajapata kuzaa. Ya salam. Nini cha kufanya? Nisikilize, nakupa sasa hivi. Anasema wa fi dhalika almaqali sanadhkuru afdal tariqati lishaddu tarahulati albatn bil ashab. Anasema katika hali ya namna hiyo nitakueleza njia iliyokuwa nzuri za kutibia tatizo la kutepwereta tumbo, yani kutepeta, kushuka limetepweta tepweta na mistari mistari katika tumbo lako. Nitakueleza nini cha kukifanya ili kuweza kutibia tatizo hilo. Kwa hiyo katika moja ya tiba niliyokuletea biidhnillahi tabaraka wa taala ni hii hapa lotion. Hii ni lotion nzuri kabisa ambayo ukiitazama biidhnillahi tabaraka wa taala, embu labda nikusogezee kwa hapo karibu. Hii ni lotion nzuri ambayo ukiitumia haina madhara, haina chemical, haina mambo ya kusema kwamba utaenda kupata shida ya aina yoyote. Ni lotion iliyokuwa nzuri, lotion imetokana na mimea halisi, ni lotion ambayo ukipaka ni laini sana na utaenda kupaka katika tumbo lako. Tumia asubuhi na jioni kama jinsi nilivyoiwekea hapa matumizi. Tumia kupaka sehemu zote za tumbo au sehemu zote za tumbo ambazo zilizotepweteka, yani kutwa mara tatu. Yani unaichukua kama jinsi unavyopaka lotion yako nyingine yoyote ile unaitumia kwa ajili ya ngozi yako. Kwa hiyo unaipakaa hii taratibu, hakikisha umeacha kupakaa pale hii lotion iwe imenyauka au imekaukia eneo lile la tumbo lako. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo mchana, fanya hivyo jioni. Wallahi utakuja kuona namna gani tumbo lako linavyorudi taratibu taratibu na linavyozidi kupata ile tashadudu, ile kujikaza, yani kubamba vizuri kama mtoto mdogo. Lakini pia yale manyama nyama kwa yameshuka yanaondoka yote kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ni hii hapa tarahulati biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, utaweza kuipata kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Sasa nini kilichotumika tiba hii kwa wanazuoni, na mimi nakufundisha sio mchoyo, nakupa dawa hii iliyokamilika, ukiitaka biidhnillah ichukue. Ukasema hapana, ngoja mimi nikatengeneze mwenyewe. Nenda katengeneze. Jitahidi tu kupatia vile vitu viwe vyenyewe halisi. Cha kwanza, kushuru ruman iko humu. Cha pili, mirmia iko humu. Cha tatu, asiru leimuni iko humu. Cha nne, qarfat iko humu. Cha tano, zaatar iko hapa. Lakini kitu kingine cha sita, shayul akhdar Iko hum. Cha saba ni zanjabila, iko hum. Cha nane inaitwa kamun, iko humu. Lakini kitu kingine kinaitwa budhuru shamar iko hum. Lama cha tisa, cha 10 ni zaiti kabidil hut, iko hum. Lakini cha 11 ni zaiti janini alqamhi, iko hum. Kwa hiyo michanganyo ya vitu vyote hivyo vikaweza kutengeneza lotion yetu hii. Wallahi tallahi billahi, ni lotion nzuri sana ambayo utaichukua unapakaa vizuri kabisa, kisha unasugua maeneo yako ya tumbo ambayo lilotepweteka, yani kwa sababu ya uzazi wako wa kwanza, uzazi wa pili, wa tatu, ikapelekea ukawa tumbo limetepweteka, yani mafuta yamejazana kwenye magozi haya, ngozi imekuwa imetengeneza michirizi. Basi rudisha muonekano wa personality wako mama yangu, uweze kukaa katika standard iliyokuwa nzuri. Jipatie lotion hii nimetengeneza, inatokana na mimea ghairu kimiaia, ambayo ni mimea haina chemical za aina yoyote. Niambie Sheikh Hamisi, nataka tarahulati. Niambie Sheikh Hamisi, nataka tarahulati. Ukiniambia tu nataka tarahulati, najua maana yake unataka dawa ile ya kuondosha ule kutepweteka kwa tumbo lako na mamichirizi katika tumbo lako. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atujalie sote katika kheri na fanaka tele. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.